Wakati mgumu zaidi katika maisha sio wakati wa kupanda mlima, ni wakati wa kushuka. Mwaka 2017 nilijifunza jambo hili kwenye mtafiti mmoja wa upandaji milima. Nilikuwa mlima Kilimanjaro na aliniambia kwamba wapandaji wengi wa milima wanapanda wakiwa wamejiandaa kupanda, lakini hawajajiandaa namna ambavyo wataishi wakiwa kule kileleni na watakapokuwa wanashuka. Ndipo wakati ambapo wanaposhuka au wakati ambapo wapo pale juu kwenye piki, wanapata changamoto nyingi sana za afya. Na akasema kwamba hivyo hivyo katika maisha ya kawaida, watu wengi sana wana shauku ya kupata vitu na wanaomba kwa Mungu kwamba Mungu nisaidie, nipe kile, nipe hiki. Mungu nisaidie, nipate chuo. Akifika chuo, mwaka wa kwanza anakuwa na msimamo bold kabisa, anakuwa amemshika Mungu au amepanga kabisa kwamba sitafanya kitu moja mbili tatu. Lakini akifika mwaka wa pili, mwaka wa tatu anakuwa amebadilika. Wakati mwingine mtu anakuwa anaomba Mungu nipe kazi, lakini akifika kazini, akianza majaribu madogo tu, bosi wake amemkanya kitu fulani, anabadilika, anakuwa mtu mwingine, anakata tamaa, anatamani kuquit kazi, anatamani aache aende sehemu nyingine. Wakati mwingine pia hivyo hivyo, Mungu tutakuwa tunamuomba Mungu nipe mwenzi wa maisha, nipe mke, nipe mume. Unapompata, changamoto za ndoa zinapoanza, mtu unabadilika, unaanza kuona ndoa mbaya, unatamani utoke, changamoto hizi na vile. Nilitaka tu nikwambie kitu hiki kimoja. Wakati unamuomba Mungu akupe kitu fulani, akupe jambo fulani, muombe Mungu pia akusaidie wakati ukiwa umelipata lile jambo, utaishije nalo, utaendaje nalo. Kwa sababu kila jambo linalokuja lazima litakuja na vitu ambavyo haujavizoea, hautakuwa navyo familia, hautakuwa kwenye comfort zone ya kuishi navyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa udiadjust katika kuishi navyo, katika kuenenda na hivyo vitu ambavyo utakuwa umevipata. Kwa hiyo Jumapili ya leo niliona nikushirikishe jambo hilo kwamba wakati bora na wakati mzuri wa kujiimarisha ni wakati wa kushuka au kuishi, sio wakati wa kupanda milima ya maisha yako.